Na jambo la mwisho, hizo kodi zikadiriwe. Wafanyabiashara wa Kariakoo leo Mwanza nao wamegoma, Mbeya nao wamefunga maduka leo. Serikali hii inaanzisha kodi kwa mijiji iliyokaa Dodoma, haijui kufanya biashara ya nyanya, hawajui kuuza bamia, inakaa kwenye viti tu, ipite hiyo, ipite hiyo. Hujaanza biashara nchi hii, umeshakung'utwa kodi. Anakwenda mkuu wa mkoa anaambia lazima mfungue maduka. Shenzi kweli hao. Kwa hiyo tunasema nini? Huwezi ukajenga uchumi kwa kuwaumiza wananchi wako. Na Adam Smith anasema kuwalipisha watu kodi wakatumia fedha ya kuwalisha watoto wao, wakatumia fedha ya kununulia watoto wao dawa, ya kutumia fedha ya kuwasaidia kujenga nyumba, unawafilisi, nchi inafilisika. Ndio Tanzania tumefilisika, serikali imefilisika na wananchi wamefilisika. Sasa nyie wa Tanzania, bahati mbaya kuliko zote, hamjui mnalipa kodi. Asilimia kubwa ya uwanja huu hamjui mnalipa kodi. Nitawapa mifano michache kisha mniruhusu kuondoka. Kodi. Serikali ya CCM inatoa kodi kwenye kila kitu. Kwenye mafuta kuna kodi tofauti za serikali zaidi ya 27. Chukua mifano rahisi, kila siku wanasema mfuko wa simenti kiwandani, kwenye viwanda vyetu vyote vya simenti hauchezi zaidi ya shilingi 12,000 mpaka 8,000. Lakini Mbulu mtauziwa mfuko 200, utakuta hapo kuna kodi ya serikali kama shilingi 8,000. Kwa hiyo ukinunua mfuko wa simenti 22,000 hujui, kumbe hapo hapo umelipa na kodi ya simenti. Soda kiwandani ni shilingi 270. Kwenye kila chupa ya soda serikali na kodi ya zaidi ya shilingi 250. Ukitoka hapa ni mwana CCM kanunue soda ambayo ungelipa shilingi 300, mwenye kiwanda apate, mwenye duka apate, na wewe ukate kiu, unakwenda kulipa shilingi 600 pengine na zaidi, ni kodi ya serikali. Umeme, wakati nakuja hapa kwenye ndege nilikuwa naongea na Lema, tunaangalia hali ya umeme katika nchi. Ukinunua umeme wa shilingi 100,000, makato unayokatwa unapata umeme unakatwa shilingi 18,000 na 33,000. Kwa umeme unaopata umeshapunguzwa kwa 18,000. Ukinunua umeme wa 50,000, pesa inayokatwa hapo ni zaidi ya 12,000. Tena ukinunua umeme kidogo ndio kodi inaongezeka. Kwa hiyo ndugu zangu, ukinunua sanda ya kuzika wafu kodi, ukinunua sabuni ina kodi, ukinunua luku ina kodi, ukinunua muda wa maongezi una kodi. Kwa hiyo maisha yako yote ukitumia shilingi 1,000 kwa siku kwa huduma yoyote ile, tambua katika hiyo 1,000 kuna kati ya shilingi 400. Nilikuwa nawaambia kwenye umeme, katika umeme kwanza unapigwa asilimia 18, kodi inaitwa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Kisha inapigwa kodi inaitwa, alafu inapigwa serikali inaambia wananchi tunawajengea umeme wa REA vijijini, mnafikiri ni hela ya serikali, ni hela yenu mnalipa. Ukilipa umeme unalipa 3%, ukilipa 100 elfu imeondoka. Yaani tatu ambayo ni 300 imeondoka. Maisha yetu yanakuwa magumu kwa sababu haimuyajui. Elimu ya kodi nchi haijulikani. Kodi inafubaza uchumi, kodi inakatisha uwekezaji, kodi inaongeza umaskini. Huwezi ukajenga mitaji kwa kodi ya Tanzania.
Chadema tunasema, tunawaomba, nawaomba tusaidieni, tusaidiane, tusiendelee kulalamika kwa kuumizwa na watu ambao tumewaweka madarakani wenyewe au wamejiweka kwa njia za wizi. Kiungeni mkono chama hiki kwa sababu ndio tumaini pekee la Watanzania. Ikimpendeza Mungu, Mbowe naweza nikaondoka kesho. Chadema isife kwa sababu Mbowe kafa. Chadema ibaki akiwepo Mbowe ama asiwepo Mbowe. Sisi tayari tumeshalipa gharama kubwa kuifikisha Chadema hapa. Hii ni jukwaa lenu sasa. Ninyi jengeni hili likawaletea maisha bora watoto wetu. Kilindeni chama hiki kuliko mboni za macho yenu, kwa sababu chama hiki ndicho tumaini lililobeba ndoto za Watanzania za maisha bora. Tusiishi kama watu wasio na matumaini. Nikiangalia uwanja huu, naangalia sura tu za watu, nawaona wabunge wazuri hapa, nawaona madiwani, nawaona wenye viti wa kesho wa Chadema, nawaona na frate mbunge wenu wa sarakasi yule, sijui wa Mbulu ipi, eti mbunge eti akikasirika bungeni ananyanyua miguu juu. Mnatupelekea mizaha bungeni nyie. Ni kwa sababu ninyi watu wema mlio mahali hapa wenye uwezo mmeamua kujitenga, mkaona jukumu hili ni jukumu la kina Mbowe. Wananchi wa Mbulu, tena ninyi mko kwenye ukanda wenye utalii. Kila unakokwenda kwenye mbuga za wanyama wananchi wanalalamika, wanaonewa. TANAPA wanaua wananchi, mifugo yao inakamatwa, inauzwa, wanapigwa faini ng'ombe 100,000. Nikawaambia kila mahali penye mbuga nenda. Nimekwenda Magugu leo, Minjingu kule, wote wanalalamika. Juzi nilikuwa Ngorongoro, kilio ndio hicho hicho. Nenda mbuga yoyote, nenda Serengeti kule, Mugumu kule, Tarime kule kule, wote wanalalamika. Tembo wanaua wananchi, tembo wanaumiza wananchi, tembo wanaharibu mazao, tembo wanaharibu hiki, simba wamekula mifugo. Nenda hapo Kenya, ujinga huu usikii. Kwa sababu Kenya wana mbuga za wanyama kama sisi, wana Tsavo, wana Masai Mara, wana Amboseli, sijui wana Naivasha, wana mbuga za wanyama kibao kama sisi. Lakini Kenya hapa anaishi mwananchi, hapa wanaishi tembo. Wameweka uzio wa umeme kwenye mbuga zao zote za wanyama. Kwa hiyo wananchi wanajenga nyumba zao na mashamba yao, wanyama pori wako kule, binadamu wako huku, hawaonani, wanaonana kwa macho tu. Tanzania wanyama pori wako pale hatari, wananchi wako hapa, wananchi wanatafunwa. Haya mambo tunafanyiwa kwa sababu tuna watu wa ovyo wanaogeuza rasilimali za nchi mali zao. Tunahitaji kujenga taifa la vijana wenye jeuri, ili kina Mbowe tunapoondoka basi muingie watoto wa mama, wa dada, vijana ambao mna jeuri ya kusimama na kusema. Na wachia chama, tunaomba tupate wabunge. Namna ya kuiondoa CCM, tusiingie barabarani, tuiondoe kwa kura. Uwezo tunao. Mnasemaje Mbulu? Mlituchagulia hakuna miaka ya nyuma, hiyo nguvu irejeshwe. Kwa mikutano niliyoifanya leo katika ardhi ya Wairaki, nimepata moyo kwamba Wairaki wanajitambua kama alivyojitambua Dr. Slaa miaka ile. Tuleteni wabunge ambao wana hofu ya Mungu. Kumbukeni, namalizia, chama hiki kinasimama kwenye mambo manne makubwa: Msingi wa kwanza ni chama kinachoamini katika haki. Kiingereza tunasema justice. Nchi yetu haina haki. Ndio sababu Makonda akienda kokote akasema wenye shida waje, watu wanajaa uwanja huu. Uongo? Watu wana maumivu, wana tabu, hata kwa waganga wa kienyeji. Alitokea mzee wa Semunge akasema wenye shida na magonjwa waje kwangu, mpaka mawaziri walikwenda. Nikasema kweli hatuna nchi hapa. Hawa ambao wakutuletea ufumbuzi wanakimbilia kwenye kikombe cha babu Semunge kule Loliondo likoko jana. Sasa haki, haki kwa wamama, haki kwa watoto, kwa wafanyabiashara, kwa watumishi wa umma, kwa askari wetu hao. Na nyie askari nyie bwana, nyinyi shida yangu na nyie moja tu. Ninyi mliwasaidia CCM kuiba kura. Msirudie dhambi hiyo. Uongo? CCM bila polisi weupe kama karatasi. Askari wetu safari hii kaeni pembeni, tuachie, tunakomboe nchi hii, na nyinyi mkawe askari ambao wana heshima. Kwa hiyo chama hiki kinasimamia haki, uhuru wa watu, demokrasia na maendeleo ya watu wetu wote. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Napenda niwahakikishie askari wetu kwamba tukiingia madarakani hatutatafuta askari polisi kutoka Burundi. Ni wao wataendelea, lakini wataendelea kwenye serikali inayowapenda, inayowajali, na matatizo yao ya vikokotoo na mafao yenu tutayarekebisha, muishi kama askari watu wema katika nchi yetu. Wapigieni makofi askari. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Kunja, asiyekunja mchawi. Na naamini hapa hakuna mchawi. Kunja, kunja, kunja kote kule, kunja. Haya, koroga kidogo, koroga, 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 koroga ya nguvu. Hii inakwenda live.